Tukajiandikishe, tukachague viongozi wazuri. Na niwaombe, uongozi jamani ni uwezo wa mtu wa kuwaweka pamoja wananchi. Uongozi ni uwezo wa mtu kuwaweka pamoja wananchi kwa ajili ya maendeleo yao. Akitokea kiongozi, mtu anatamani kuwa kiongozi, lakini bahati mbaya hana fedha, msimnyime kwa sababu hana hela. Mchagueni, angalieni maisha yake anavyoishi na ninyi. Ulumleze ngidarasa wiza wekereja na mawe ulumleka somba maseni wena mleha mwetere ntuku mwitere ntuku yemwe zengila boma cement na mwali wahena wale mwambereja ulumweta kankutano wiza wanunja na nkono ofunya mawazo gakwe kawiza baba mwene ono ulumayo mwene uyo ulukilo nkama sokuwa cha harufu wabekela bantu ulubalelera na mwalelera nabo ulumayo wikela muliko wasuka nabo ulubaletengera kwanu na mwaletenga aleyo bahati yabo byate na kaherato ila masalale na gomoyo ali nako kakotumamira abantu. Chagula kigeko. Msichaguane kwa sababu ya kabila. Kabila sio kutambika, wala msichaguane kwa sababu ya dini zenu. Tokasaleraga na mumwenu uyu neyo no mkanisa kabisa kamwimilija umwene uyo twashike ni kanzeli yako tumikia watumikia umwene wake mpeshaka mapambio mkanisa hama mwana akabizaga shea akatutongera gorotolesalira yaya. Chagueni mtu mwenye uwezo bila kuangalia hizo tofauti. Mkifanya hivyo mtapata viongozi wazuri, mtamsaidia diwani wenu na diwani atanisaidia na mimi kufanya kazi yenu. Na uchaguzi utakapofika sio mwisho wa dunia. Watakuja wa CCM, nendeni mkawasikilize. Watakuja wa vyama vingine, nendeni mkawasikilize. Sikilizeni, wapimeni, waangalieni mnavyoishi nao. Kama kuna mtu rahisi kuchagua ni kiongozi wa serikali za mtaa. Kwa nini? Mnamjua, mnakaa naye wakati wote, kwenye misiba mko naye. Mchagueni yule ambaye atakayewaunganisha bila kuwatafutia tofauti zenu. Msihangaike na vyama eti kwa sababu huyu ni wa chama fulani, mkatengeneza na uadui, mkaacha na kusalimiana, mkawa mahasimu. Wa CCM wakawachukia wa chama kile na wa chama kile wakawatukana. Wale wa vyama vingine wanaweza wakaja kuwatukana. Ninyi wa CCM msirudishe matusi kwao, kwa sababu wameumbwa hivyo. Wao wanasema uongo, nyewaambieni maendeleo mnayofanya kwenye eneo lenu. Chaguaneni kwa misingi ya haki ili tuweze kubadilisha wilaya yetu ya Bukombe. Na mimi niwaombe wana CCM, tunavyo vyama vingine, watani zetu na rafiki zetu, waacheni waje wazungumze wanaoyajua, lakini nyie ya kusema mnayo mengi. Wanaweza wakaja na maneno na lugha wanazozijua wenyewe. Msirudishe maneno mabaya kwao, waonyesheni maendeleo mlioyafanya kwa muda huu.